Lakad kana Firaun, hakika alikuwa Firauni huyu, yani Alwalid ibn Mus'ab ibn Rayyan, yastad'ifu bani Israila, akiwafanya wanyonge, bimaana akiwadhalilisha kizazi cha Bani Israil, wayukatilu abnaahum, na anawaua watoto wa kiume wa Bani Israil, wayastahyi nisaahum, na anawaacha watoto wa kike wa Bani Israil. Kwa nini alikuwa anafanya hivi Farao huyu au Firauni huyu? Ni kwa sababu alikuwa anafahamu yupo mtume ambaye atakuja, na mtume huyu atatoka kwenye Bani Israil. Ili mtume huyu asiweze kuongoza, asiweze kupewa utume, basi lazima auwe kila mtoto wa kiume ambaye anayezaliwa kutoka kwenye Bani Israil. Hizi ndio zilokuwa fikra finyo, kwa sababu anajua wazi hakuna mwanamke ambaye ana uwezo wa kuwa mtume ila yaumil qiyama, kitasimama kiyama, hakuna mtume ambaye atakuwa ni mwanamke. Ndiyo maana ikawa anawaacha watoto wao wa kike na anaweza kuwaua watoto wao wa kiume. Anapanga mambo yake, lakini akumbuke Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye anapanga mambo yake. Wamakaru wa makara Allah wallahu khairul makirin. Wameamua kuvipanga vitimbi vyao, jeuri zao, lakini na Mwenyezi Mungu naye anavipanga vitimbi vyake, na vitimbi vya Allah subhanahu wa ta'ala ni bora zaidi kuliko vitimbi vya mwanadamu na kiumbe chengine chochote. Wayukatilu abnaahum wayastahyi nisaahum, anawaua watoto wa kiume wa Bani Israil na anawaacha watoto wa kike wa Bani Israil. Walakinna mashi'ata Allahi, na lakini matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala nafidhatun, lazima yapitishwe na lazima yatimie. Wa qudratuhu qahira, na nguvu zake Allah haziwezekani. Hakuna ambaye ana uwezo wa kumiliki na kuzidi nguvu za Allah subhanahu wa ta'ala. Fashaa Allahu li Musa alayhi salam, akataka Mwenyezi Mungu kwa Musa juu yake amani, anyanjua min alqatli, asalimike na aokoke kutokamana na mauaji haya ya Firaun. Aksa mawalidi Bani Israil, kinyume na wale watoto wa kiume wanaozaliwa katika Bani Israil, fi tilka sana, katika mwaka huo. Wa an yatarabba fi baiti Firauna, na Allah akataka mtume huyu Musa alayhi salam alelewe, akuwe kupitia nyumba ya Firaun, huyo huyo ambaye ni adui yake, ambaye anayemtarajia atakuja kumpokonya utawala wake. Allah subhanahu wa ta'ala kumuonyesha ya kwamba yeye ameumbwa na Allah Firauni, na Allah anamjua vizuri Firauni kuliko mtu mwingine yoyote. Allah alitaka Musa aweze kulelewa katika kasri ya Firauni. Tahrusuhu inayatullah, ikiwa anahifadhiwa na kuchungwa na msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hatta kabura wa balagha ashuddahu, mpaka Musa akakuwa na akaweza kufikia umri wa kubaleghe. Wabaathahu Allahu birisalatihi ila Firaun, hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtuma Musa kwa ujumbe wake kuelekea kwa Firaun. Wa atahu min alayat, na Allah akampa Musa alayhi salam kutokamana na alama mbalimbali, ma yadullu ala sidqihi, alama ambazo zitatoa muongozo na dalili juu ya ukweli wa utume wa Musa alayhi salam. Walakinna Firauna, na lakini Firauni huyu, kama qala jalla wa ala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, fakadhaba wa asa, aliamua kuikadhibisha ile risala ya Allah subhanahu wa ta'ala, na akaamua kumpinga Musa alayhi salam, hakumkubali kama mtume wa Allah jalla fi'ula. Thumma adbara yas'a, kisha Firaun akaamua kurudi nyuma katika haki ya Allah subhanahu wa ta'ala, na akaamua kutengeneza mbinu na njia za kuweza kupambana na Musa alayhi salam. Fahashara fanada, Firauni alichokifanya aliwakusanya watu wake, kisha akaanza kunadi na kuita. Faqala, akasema Firaun, Ana rabbukumul a'la, mimi ndiyo Mola wenu mlezi wa juu. Huyu ndio Firaun ambaye kiwango chake cha kumkufuru Allah jalla fi'ula imefikia mahala anadai ya kwamba yeye ndiye Mungu ambaye yupo juu, Mungu kwa wale ambao kwamba wenye kuabudu. Hii ni Suratu Nazi'at kuanzia aya nambari 21 mpaka nambari 24. Walamma ghalabahu Musa bilhujaji walbayinat, na pindi Musa alipomshinda Firaun kwa hoja mbalimbali na mambo ya waziwazi ya kudhihirisha kwamba yeye ni mtume wa Allah jalla fi'ula, jamaa Firaunu saharatahu, Firauni aliamua kuwakusanya wachawi wake, maana wakati huo ulikuwa ni wakati wa uchawi mwingi sana. Kwa hiyo Firauni ambacho alikuwa anakitegemea zaidi, aliamua kuwakusanya wale wachawi wake ambao wanamfanyia kazi Firauni, min jamii mamlakatihi, kutoka kwenye mamlaka yake yote, nchi yake yote, akatafuta wale mabingwa, wale magwiji ambao wapo katika upande wa ushirikina. Qala jalla wa ala, anasema Mwenyezi Mungu aliyetukuka kutupa habari ya Firaun jinsi alivyofanya kuwakusanya wale wachawi wake. Fajumia saharatu limiqati yaumin ma'lum, wakakusanywa wale wachawi, wakajumuishwa wale wachawi kwa siku ambayo kwamba iliyokuwa maalum. Waqila linnas, na wakaambiwa watu wale waliokusanywa na Firaun, hal antum mujtami'un, je, mtakusanyika siku hiyo? Maana yake tupambane na Musa ambaye kwamba amekuja anadai yeye ni mtume, mtakuwepo siku hiyo? La'allana nattabi'u saharata, huenda tukawafuata hawa wachawi, ama huenda tukawaamini hawa wachawi, inkanu humul ghalibin, ikiwa wachawi hawa watakuwa ni washindi, au ikiwa wachawi hawa watakuwa ni wenye kushinda. Hii ni ahadi ambayo Firaun almal'un alwalid anaahidi ya kwamba anakusanya watu katika siku maalum, siku ambayo yuko tayari kupambana na Musa alayhi salam, kwamba yeye amekuja na alama zake za kudhihirisha ya kwamba yeye ni mtume wa Allah, bali na yeye atakuja na wachawi wake ambao ni magwiji, ambao wawe tayari kupambana na Musa alayhi salam. Lengo lake ni nini? Ni kumkomoa na kumdhihirisha ya kwamba Musa sio mtume wa Allah. Kaangalie suratu Shuara kuanzia aya nambari 38 mpaka 40. Fa'aradu ma indahum min as-sihri, wakaleta wachawi wa Firauni walichokuwa nacho kutokamana na uchawi wao. Wakaleta mizigo yao, wakaleta vifaa vyao, lengo wapambane na Musa alayhi salam. Wa'arada Musa ma indahu min al-ayati wal-bayinat, na vile vile Musa alayhi salam akaweza kuleta kutokamana na zile alama zake na mambo yatakayoweka wazi kulingana na utume wake. Fantasara alaihim bilhaq, Musa akaweza kuwashinda wachawi wa Firauni kwa haki. Qala jalla wa ala, anasema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, faghulibu hunalika wanqalabu saghirin, wakashindwa wakati huo wachawi wa Firaun na wakageuka kuwa ni wadogo. Unaonaje ya kwamba unapotoka ukiwa una shime na hamu na nguvu ya kwamba unakwenda kupambana na mtu, na ikiwa unajinaki na ikiwa moja kwa moja ya kwamba una imani unakwenda kumshinda, matokeo yake ukifika pale unakwenda kupigwa na yule mtu ambaye ulihisi unakwenda kumpiga. Nini ambacho kwamba kinachotokea wakati huo? Kinachotokea wakati huo baada ya kudhalilishwa, baada ya kupigwa na yule ambaye uliokuwa na imani kwake yeye unakwenda kumpiga, unageuka kuwa mdogo kama mfano wa Piriton. Sasa Firauni na jeshi lake la washirikina la wachawi wakaweza kushindwa na Musa alayhi salam. Allah anatufahamisha ya kwamba wanqalabu saghirin, wakageuka wakiwa ni wadogo kabisa. Wa ulqiya saharatu sajidin, Wakapomoka wachawi hali ya kuwa wanasujudu, yani moja kwa moja wakateremka kwenye ardhi ya Allah, wakaamua kusujudu wachawi wale, wakisema nini? Qalu amanna bi rabbil alamin, wakasema tumeamini Mola mlezi wa viumbe vyote, Rabbi Musa wa Harun, Mola mlezi wa Musa na Harun. Hivi ndivyo walivyokuwa wachawi hawa wakati wa Firaun. Kaangalie Suratul A'raf kuanzia aya 119 mpaka 122. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, falamma ghuliba Firaun, na pindi aliposhindwa Firauni na Musa alayhi salam, qatala saharata, aliamua kuwaua wale wachawi, alladhina amanu billahi, ambao kwamba waliamua kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Na hivi ndivyo inavyokuwa unapokwenda na watu mahala, ukihisi ya kwamba ndiyo msaada mkubwa kwako katika kulishinda jeshi fulani, katika kuwashinda watu fulani, kinachogeuka huwa ni kulaumiana nyinyi kwa nyinyi, na hatimaye kitakachotokea ni mapigano, mtapigana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo Firauni alipoona ya kwamba ameshindwa pamoja na jeshi lake la kishirikina, aliamua kuwageukia wale wachawi ambao walioamua kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kushindwa na Musa, akaamua kuwaua wachawi wote wale. Fa auha Allahu ila Musa, hapo Mwenyezi Mungu akapeleka wahi kwa Musa, ayakhruja bilmu'minin, atoke na waumini wale ambao waliomwamini Musa alayhi salam, firaran min hadha at-taghiyati al-anid, ikiwa wanamkimbia huyu ambaye kwamba aliyemkufuru Allah na kupita mipaka ya Allah mwenye inadi. Fantaha Musa biman ma'ahu min almu'minina ila al-bahr. Kilichotokea sasa, wakafika watu wa Musa na Musa ambao walomwamini Musa mpaka kwenye ukingo wa bahari. Wakati wanamkimbia Firaun walifikia kwenye ukingo wa bahari sasa. Fastanfara Firaunu junudahu, na hapo naye Firauni akalikusanya jeshi lake, wa qaumahu, na watu wake, wa kharaja fi ithrihim biquwwatihi, akatoka katika kuwafuata Musa na watu wake akiwa na nguvu kabisa Firauni, yuridu qatlahum, lengo anataka kuwaua watu wa Musa na Musa. Walahika bihim Firaunu wa junudu, na akakutana nao Firauni na jeshi lake. Wa hunaka, na wakati huo, tazayada khawfa almu'minin, ilizidi ile hofu ya waumini sasa. Albahru amamahum, bahari ipo mbele yao, wal aduwu min khalfihim, na maadui wako nyuma yao ambaye ni Firauni na jeshi lake. Hebu hivyo viatu vivae wewe ndugu yangu katika imani. Tuchukue mfano tu wa majambazi. Majambazi wale wawe kama mfano 10, na wote wana silaha, wanakufukuza. Baada ya kukufukuza na kujitahidi kwako kote, unafika mbele unakuta kuna bahari au kuna mto, na bahari ile ama mto ule ni kina, ni bahari ambayo kwamba ni kubwa, ina maana ukiingia umepoteza maisha. Kitu gani ambacho kwamba kitatokea kwako wewe? Sasa ndiyo Musa alayhi salam akiwa na watu wake, moja kwa moja mbio zao zimeishia ukingoni mwa bahari. Wakiangalia mbele kuna bahari, wakiangalia nyuma kuna Firauni na jeshi lake. Nini kinatokea wakati huo? Qala jalla wa ala, anasema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, falamma taraa aljamaani, na pindi yalipoonana majeshi mawili, maana ya jeshi la Firauni na jeshi la Musa alayhi salam. Qala ashabu Musa, walisema watu wa Musa, inna lamudrakun. Musa, tushakamatwa sisi, hatuna bao tena sisi, tushapatwa hapa. Hii ni suratu Shuara aya nambari 61. Walakinna Musa, na lakini Musa aiqana bil intisar, alikuwa na yaqini na imani ya kwamba atapata ushindi.
Warafadha alinhizama, na akakataa kabisa kwamba atashindwa na Firaun. Falakad nadhara ila al-amr, hakika aliliangalia jambo hili bimandari na akhar, kwa mtazamo ambao ni mwingine kabisa. Fala yumkinu an yuhzama, hawezi kushindwa Musa alayhi salam. Man wa'adahu Allahu bin nasri, yule ambaye aliahidiwa na Allah ya kwamba atapata ushindi. Innahu tawakkulu ala Allah, hii ndiyo maana ya kumtegemea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo maana ya kujiweka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wathiqatun fi nasrihi, na kuwa na imani ya kwamba utapata ushindi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tutaangalia ni jinsi gani Musa aliweza kuwajibu watu wake baada ya kuambiwa na watu wake, hakika yetu sisi Musa tunashikwa bimaana hatuna ujanja mwingine. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.